AKIONGEA ni matope, akikula ni William Ruto, akilala ati Kasongo. Kasongo ya nani wewe? Huyo mtu anaweza kuita William Ruto Kasongo kweli? Aende asiende? Sisi tunasema na hatuwezi kuogopa wewe, kwa sababu hatuwezi kukubali kuhubiri ukabila asubuhi na mchana. Wewe ungetumia fedha kusaidia wananchi, sio kutumia fedha kuchochea watu. Wewe na kundi lako la ukabila mnazunguka, asubuhi mnaimba nyimbo ingine ya ukabila, ajioni mnasema Ruto must go. Sasa wewe, swali nauliza wewe, Ruto must go wapi? Mimi nauliza, mkiangalia huyo mtu ya Sutkombo, kuna mahali wanashikamiana na William Ruto hapa? Mtu anahubiri ukabila kutokea asubuhi mpaka jioni, ataweza yeye? Yeye hawezi kuhubiri ukabila alafu sisi tunyamaze. Tunauliza serikali mambo haya kwamba inawezekanaje kwamba tunakashifu wale watu wanatumia mitandao na tunawacha mtu anachochea Wakenya kutokea asubuhi mpaka jioni. Sisi tunasema hivi, yule mtu anahusika kwa kuamurisha na kutisha Wakenya na kuweka fujo mbele, mimi nauliza hapa hapa nyumbani, ashikwe asishikwe, astakiwe asistakiwe wewe? Na sisi tunasema sisi hatutakubali kuangalia watu wakichochewa eti kwamba when other people are leading, nchi inanyamaza. Wakati William Ruto hakuchaguliwa na Kalenjins, alichaguliwa na Wakenya. William Ruto alichaguliwa na Wakenya ama ni Wakalenjins? Si ni Wakenya? Sasa tunauliza huyu mkabila, huyu mungwana Sutkombo, huyu rochafu, huyu mpabari, sisi tunakuambia na tunakuonya hapa na tunakuonya Kenya mzima. Ukiangalia hapa, nimetembea na wabunge wa taifa nzima ambao wanalaani ukabila akiwemo Mwangi Kiunjuri. Eti wanasema ati wanatembelea wabunge wa Central Province kwa kumuunga William Ruto. Nyinyi watu ya nyumbani mnasimama na hao wabunge wanasimama na William Ruto? Mnakubaliana na hao? Hebu tuwawekee mkono mpaka kule juu hao watu waone.